Kwa ile chama kingine ambayo tulitoka huko, Mheshimiwa Seth Panyako.
Wajane ambao wameachwa nyuma, ndugu na dada, wale ambao walikuwa watoto wa rafiki yangu Mheshimiwa CJ. Alikuwa amekuwa rafiki yangu mkubwa kabisa, alikuwa kuwa baba wangu wa kisiasa. Ningependa kusema kwa niaba ya familia yangu, kwa niaba ya wauguzi wote Kenya, nimeleta risala za rambirambi kwa kumpoteza shujaa kama CJ. Mimi ningependa kutoa ushuhuda. Nilimjua CJ kwa muda mfupi sana, lakini kwa safari yangu ya siasa ningekiri kwamba hakuna mwanasiasa amenisaidia kwa upande wa fedha na mawaidha kuliko CJ. Nilipoenda kuanza safari ya siasa, yeye aliniita akanipa milioni 1. Kabla wiki 2 kuingia siasa akanipa milioni 4. Last week tarehe 26 akanitumia shilingi 250,000. Hiyo si alikuwa mwanaume, na alikuwa ameniambia, tulikutana naye Hamisi, akaniambia sasa wakati wa Mluya kutawala Kenya umefika, mimi hela zangu zimefika, kuanzia mwaka ujao, kuanzia Februari nitakuwa nakupa milioni 1 kila mwezi ili wewe utafute kura na ulete heshima kwa chama. Hiyo ndio ilikuwa maono ya huyu jamaa, na mimi nasimama nikisema kwa heshima nilimpa kama mbinu yoyote ambayo inaweza tumika, hata kama ni hiyo tochi mnazungumzia, weka tochi na kisu na kila kitu, walishe buti, tutafute haki kwa wanaua viongozi wetu. Mimi walikuja kuniua na mli TV, mimi na Mungu nikatoroka, nikawaachia, wakachukua kiti wakaenda naye, lakini mimi nilikuwa mshi. Kwa hivyo mimi naambia nyinyi kama wazee wa mumeamua muweke tochi na kisu, yule anatetemeka na kuhara. Kwa nini anatetemeka? Kwa nini anatetemeka? Ukweli usemwe, si ndio? Kama ni tochi iwekwe, si ndio? Kama ni kuweka kwa kisu kwa mkono iwekwe, si ndio? Kwa sababu hatutakubali kama Waluhya. Hata sasa imefika wakati wa kuona ndume ume pesa, taka watu waende mbele, nafasi yetu wanakung'oa. Si bwana, mtu hawezi kufa hata airbag sijatoka. Wewe unaweza kupata accident na airbag haijatoka kwa Mercedes jameni. Hatuwezi kubali kudanganywa. Mimi wazee wa Tiriki, mfanya hayo maneno, tunataka hao wakora tuwajue. Mungu awalinde, asanteni.
Asante sana Mheshimiwa Seth Panyako. Yule kiongozi tutampa nafasi sasa ni mama, alikuwa mama wa kaunti, Janet Nangabo.